Okay, naam, ni katika klabu ya Simba Sports Club ambapo jana huyo Mbrazili wa Simba kuleta mashine mbili. Jana Simba ilivuka bahari ya Hindi kwenda kule Zanzibar kucheza michuano ya Kombe la Mapinduzi 2023, huku mabosi wa klabu hiyo wakijipanga kuwafanyia surprise mashabiki kwa kumtambulisha kocha mkuu wa timu hii. Hivyo klabu ya Simba imeweza kumtambulisha rasmi kabisa, sio mwingine bali huyo ni Roberto Oliveira kuwa kocha mkuu wake mkuu akitokea Vipers Sports Club ya nchini Uganda. Hivyo amewahi kuzifundisha timu kadhaa za hapa barani Afrika zikiwemo Grombalia, hiyo ni timu ya kule Tunisia, pia Atletico Sports Aviago ya kule nchini Angola, na pia ameweza kufundisha timu ya Gor Mahia Football Club ya kule Kenya. Basi Simba imeweza kumtambulisha rasmi kabisa huyo kocha wake Roberto Oliveira kuwa kocha wake mkuu akitokea Vipers ya kule nchini Uganda. Na hivyo tukiona hapa katika habari picha kabisa hapa anasema kwamba Simba Sports Club, anasema kwamba karibu kwenye familia kubwa ya Simba Sports Club, kocha Roberto Oliveira Robertino, kwamba nguvu ni moja. Okay. Na tukielekea kule katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African, huyo ni Morrison ameweza kuwashtua wanajangwani. Huo ni wakati Yanga ikijiandaa kuvuka maji kwenda mjini Zanzibar kushiriki fainali za Kombe la Mapinduzi. Winga wake Mgana sio mwingine bali ni Bernard Morrison Beno, mzee wa kuwakera, yupo nchini kwao akiendelea na shughuli zake binafsi na za kijamii, huku namba zake tangu atue kwa wanajangwani hao zikionekana kushtua. Huyo ni bwana Bernard Morrison, mzee wa kuwakera, ameweza kuweka sintofahamu katika kikosi chake hicho wakati Yanga ikijiandaa kuvuka maji kwenda Zanzibar kushiriki fainali za Kombe la Mapinduzi. Huyo ni winga wake Mgana Bernard Morrison, mzee wa kuwakera, yupo nchini kwao akiendelea na shughuli zake binafsi za kijamii, huku namba zake tangu atue kwa wanajangwani hao zikionekana kushitusha. Hivyo Bernard Morrison aliweza kurejea Dar es Salaam Yanga African mwanzoni mwa msimu huu akitokea Simba, na tangu ametua namba zake kwa maana ya mechi alizocheza, ambapo na ana asisti zimeonekana kutombeba na kulinganisha na wachezaji wengine wa timu hiyo, lakini ni kama jamaa hawazi vile. Hivyo Bernard Morrison sasa amechezea Yanga mechi 10 tu za ligi kuu, na kati ya hizo ni mchezo mmoja tu waliomaliza dakika 90 ambao ni ule wa duru ya kwanza dhidi ya Azam uliomalizika kwa sare ya 2-2, na baada ya hapo amekuwa hamalizi, huku mara nyingi akitokea benchi. Hivyo kwa ujumla Morrison msimu huu hadi sasa amechezea Yanga dakika 543 ambazo ni chache kulinganisha na wachezaji wengine wengi wa kikosi hicho. Na katika mechi hizo 10 alizoweza kucheza amefunga mabao mawili tu, moja dhidi ya Coastal Union mechi ya pili ya ligi dakika ya 4, na lingine ni lile la penalty dakika ya 45 alilofunga dhidi ya Geita Gold kwenye mzunguko wa kwanza pale CCM Kirumba jijini Mwanza, hivyo Yanga ikishinda kwa bao hilo hilo moja. Na mwamba huyo ametoa asisti 3 tu hadi sasa, moja ikiwa ni ile aliyompa Bakari Mwamnyeto akifunga bao la pili kwenye ushindi wa 2-0 mbele ya Polisi Tanzania katika mzunguko wa kwanza, na nyingine alimpasia Josu Morocco na kufunga bao la kwanza kwenye mechi dhidi ya Namungo katika ushindi wa mabao 3-0. Hivyo nayo klabu ya Dar es Salaam Yanga African Imeweza kabisa na imefanikiwa kumuongeza mkataba wa miaka miwili. Huyo si mwingine bali ni mlinda mlango wake wao ambaye ni raia wa Mali, si mwingine bali ni Djigui Diarra mwenye umri wa miaka 27. Hivyo Dar es Salaam Yanga Africa imeweza kumuongezea mkataba wa miaka miwili mlinda mlango wao huyo ambao ni raia wa Mali Djigui Diarra mwenye umri wa miaka 25. Na katika tetesi za soka barani Ulaya, huko sio mwingine bali United kuhusishwa na Felix. United kweli wana uhitaji wa mchezaji aina ya Felix, maybe yes, kwa sababu ya katal yake, but maoni yangu nafikiria United wanahitaji finisher zaidi, but hao wamaliziaji wanapatikana Januari na wangapi wapo. Okay, hiyo ni katika tetesi za mastaa majuu, ambapo huku nako tukija hapa nchini Tanzania si mwingine huu ni Feisal Feitoto ambaye Yanga na Feisal kila mtu ashinde mechi yake. Okay, ni sakata la kumhusu Feisal Feitoto ambapo sasa aliweza kuonekana kule Zanzibar na baadaye akaanza kuonekana kule Dubai akiwa katika kulirefresh. Sasa hatujajua naye muhafaka wake umeweza kufikia wapi paka muda huu kumhusu Feisal Feitoto. Na katika michezo na burudani, tukiendelea kuwa na tetesi za mastaa majuu, huyo sio mwingine bali katika bali picha tukimwona huyo ni mpenzi wake CR7 ameikataa sehemu kubwa ya familia yake ukoo nani, ambapo inasemekana wakati wa life gumu mpaka baba yao anatupwa gerezani, ilikuwa wao na mama yao tu bila ndugu, ila wengi walianza kutaka ukaribu baada ya kumwona akiwa naye CR7. Huyo ni mpenzi mpya wa mpenzi wa CR7 ameweza kuikataa familia yake baada ya kumwona kipindi kile cha nyuma walikuwa paka ikafikia hatua mzee wao akatupwa gerezani. Basi baada ya hapo mambo yakawa mazuri kidogo, na hivyo familia yake baada ya kumwona yuko akiwa naye CR7, basi wakaanza tena kujirudisha katika ule moyo. Kwa hiyo ameweza kuposti hapa na kusema kwamba yeye kule mwanzoni mbona hawakuweza kumchangamkia, lakini sasa inataka tena kuwa tena kama vile kikwazo tena kingine hapa, ambapo tena leo hii anaona wanafamilia wanaanza kujirudi na kuweza kumuhitaji tena kama mwanafamilia. Na hapa hiyo ni klabu ya Liverpool wamepigwa mpaka wameanza kuweka vikao uwanjani. Okay, hiyo ni katika habari picha, hiyo ni klabu ya Liverpool. Katika habari picha nao hao ndio timu ya Dar es Salaam Yanga African ikiwa na ripoti kule visiwani Zanzibar. Hiyo ilikuwa kiripoti kule visiwani Zanzibar na kuweza kufanikisha kufika salama.